Bana, hali gani mtazamaji wetu, na mbele yako ni Shabani, mwenyekiti wa tawi maarufu, tawi kubwa linalopatikana maeneo ya Magomeni, Mpira Pesa. Na yote kwa yote bana, tumemtafuta juu ya maswali mengi ambayo watu wengi wanajiuliza katika mitandao ya kijamii. Kodi namba 6 ndio habari ya mjini. Ni kitu gani ambacho Simba wanakuja nacho? Ni fumbo gani ambalo wameliweka? Labda mwenyekiti uweze kutupa pattern ya kodi namba 6, watu wanatamani kusikia.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, Jumamosi tulivu, Jumapili tulivu, nimetulia na mimi nipo, nashukuru Mwenyezi Mungu ni mzima. Lakini awali ya yote niseme Mwenyezi Mungu kanipa afya tele, nimeamka salama, nashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, Simba wako kwenye harakati za usajili. Alokuwa anavaa jezi namba 6 ambaye tulimchukua Kibabe airport kaondoka. Kwa hiyo jezi lazima ipatikane mtu mwingine. Na ile jezi iliyoonyeshwa juzi sio jezi ya timu nyingine isipokuwa jezi ya timu yetu. Kwa hiyo wakati ukifika mtaona namba 6 anavaa nani.
Pattern namba 6, kodi namba 6 ina maana ya kwamba ni mchezaji, aidha kuna kitu kingine kinachoendana na herufi 6, kwa sababu watu wamekuwa wamejiuliza maswali mengi na kila mmoja amekuwa akidadavua na kuifumbua kodi namba 6 kinamna yake. Kwa upande wako mwenyekiti, unatuchambulia kodi namba 6 kwa namna ipi? Ni mchezaji? Kama ni mchezaji, ni mchezaji wa namna ipi? Kwa sababu swala limewekwa kikubwa na limewaacha watu kwenye sintofahamu. Kila mmoja ana kiu cha kusubiri Simba wanakuja na nini. Ni wengine wametafsiria kusema kwamba mdhamini ya kwamba Betway, wengine wanasema Faisal Salum. Labda mwenyekiti utueleze kwa mapana kwa faida ya mtazamaji wetu.
Simba ina uongozi na Simba ni taasisi kubwa sana. Na kila kitu kinachofanywa na Simba kinakuwa kwenye maslahi ya klabu yetu ya Simba. Na watu wengine waliokuwa nje inabidi wapate taarifa kupitia katika peji yetu ya klabu ya Simba. Kwa hiyo kodi namba 6 ndani yake kuna vitu vizuri sana kwa hiyo kodi namba 6.
Tupe faida kidogo.
Ila wakati ukifika lazima utoe hela, huwezi kupewa faida bure na mie Shabani. Yaani mimi niseme oh, we upate faida ya bure bure. Hamna, kodi namba 6 ina maana yake. Sijui umeelewa vipi? Yaani namba 6 ina maana yake. Kwa hiyo namba 6 ile iliyowekwa. Kwanza nimefurahi namba 6 sio ya jezi ya timu nyingine, ni ya timu yetu. Na vile vile nimesema kuna mchezaji wetu alikuwa namba 6 ambaye tulimchukua airport kwa jitihada zetu na ametusaidia alipotusaidia, lakini mchezaji kaondoka, leo jezi haina mtu. Kwa hiyo ile namba 6 ile ndani yake kuna siku tumepanga itakaa kwenye mtandao namba 6, siku itakapoondoka na ndo itakuja kuzalisha vitu vingi, lakini huwezi kuona bule bule, lazima utie bando na sisi tupate hela. Hamna biashara bure.
Wengine wanasema ni Betway, wengine wanasema Faisal.
Na ndo sasa wao wamesema, na mimi na ndo nasema Simba ina management na ina kitengo cha habari ambacho kinaongozwa na Ahmed Ally. Ukifikia wakati atasema, na siku atakayosema basi kila mtu atajua leo Simba wanaiongelea namba 6. Ndio maana wao wanaenda kuweka wachezaji wao wa kuungaunga. Tumeweka namba 6 tu imezima wachezaji wote. Namba tu, yani haina binadamu wala haina chochote, yani namba tu na jezi yetu. Lakini kila mtu anajiuliza swali namba 6 ni nini? Kwa hiyo wakati ukifika ile namba 6 ile itazungumza maana yake, na ile namba 6 ina maana nyingi. Yaani hiyo walosema wewe, walosema wao, namba 6 sisi na herufi 6. Herufi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Kila herufi inakuwa na maana yake katika klabu yetu. Wakati ukifika utatajiwa.
Wakati
Wakati ukifika utatajiwa kila herufi moja maana yake ni nini mpaka ya mwisho kabisa 6 sasa. Na ndio sasa kinakuja hiko kitu chenyewe kinachosubiriwa na watu.
kilichowafanya watu waamini moja kwa moja anaweza akawa ni Faisal. Herufi zake ni 6, jezi anaovaa ni namba 6, na nyie mmesema ni namba 6 na siku ni 6, na leo ni siku ya pili, zimesalia siku 4. Watu wanatamani kusikia mwenyekiti, walau kwa kidogo uweze kutudokeza ni kipi ambacho wana Simba watarajie.
Ngoja, kwani Faisal kashaye kucheza Simba?
Hajawahi kucheza Simba.
Ashaye kuvaa namba 6?
Anavaa jezi namba 6.
Namba 6 zimevaliwa na watu wengi kwenye Simba. Kwa nini useme Fei? Na ndio maana nyinyi tatizo mna haraka, mna vielele. Wakati ukifika kila herufi moja ina maana yake.
Lakini mwenyekiti,
Alafu herufi ya mwisho ya 6 ile na ndo ina huyo mtu sasa. Na ndio maana nakwambiaje?
Hatuwezi kutoa kodi wakati si kwenye zile kodi tunataka hela.
Lakini Faisal mnamhitaji.
Hatumtangazi mchezaji wa Kizanzibari kwa sababu ya familia. Nimeona leo ametangaza Mzanzibari mwingine kwa sababu kuna kiongozi huko Zanzibar. Sisi tunatangaza watu wakuja kufanya kazi. Kwa hiyo na ndio maana unatuona tuna kazi maalum. Na siku tutakapohitaji herufi 1, 2, 3, 4, 5, herufi ya 6 linakuja bomu, ambalo bomu hilo sasa viwazi wake hatari.
Viongozi wake
Watakuwa hatari sana. Hadi tunavunja rekodi zetu, kwa sababu mpaka leo hamna klabu yote katika ukanda wa CECAFA inatupata kwa viewers wengi. Kwa sababu gani? Tuna akili ya kazi chini ya msemaji wangu Ahmed Ally na kitengo chake cha nani habari na ndugu yangu Chiko. Kwa hiyo namba 6 ikifika, wakati ukifika, kwanza ile namba 6 watu wameijumlisha yote. Ila ile namba 6 ile kila herufi ina swala lake katika klabu yetu kwa kipindi hiki. Alafu ya mwisho ile 6 ile na ndio itakuja kutoa kitu ambacho kilichotakiwa. Kwa hiyo wana Simba tutulie. Leo hamna mtu alotegemea kama Simba tunaenda kugonga hodi timu tajiri ya Mamelodi Sundowns.
Masandawana.
Masanda wana.
Ndio huko tulikuwa tunakuja sasa.
Tumegonga hodi. Sasa wewe una wasiwasi na namba 6. Kama tumegonga hodi Mamelodi Sundowns, una wasiwasi na namba 6?
Lakini inaelezwa pale kwenye viunga vya Chamazi, kocha amekataa kumuuza. Amewaambia viongozi wasimuuze ya kwamba timu anayokwenda kuijenga inajengwa kuanzia kwa Faisal Salum.
Wakati ukifika basi tutachukua. Kama tumechukua kwenye timu tajiri Masanda wana.
Wanasema mmepewa tu wale kwa mkopo.
Sawa, sawa tumepewa. Sasa kwa nini mwingine asipewe?
Wamekaa benchi.
Ukiona umepewa basi kwa hiyo tumepewa, wamekaa benchi, hawafungi, wachezaji wabovu, assist hawana, magoli hawana, huu umri umeenda, wengine nimesikia si mapengo. Tutaenda kuona kwenye pitch kama mchezaji ana mapengo au mchezaji ana mwanya. Tutaenda kuona kwenye pitch. Kwani anazungumza si pitch?
Wanasema trip hii imeanza kusajili wenye umri, wakati msimu uliopita project ilikuwa ni kusajili vijana wadogo
Alokuwa na umri nani?
miaka 29.
Miaka 29 kuja chini, miaka 29 veterani.
Rushine De Reuck.
Ana miaka 29 veterani, miaka 29 mkubwa, veterani mkubwa. Yaani huo ndio umri wa kucheza. Sawa. Wachezaji wanastaafu kuanzia 35 au 33 huko. Sasa mtu miaka 29 tuna miaka naye karibia mingapi hapo anacheza? Katika 35 ukitoa 29 inabaki miaka mingapi? Karibu 6 hapo.
Jana amezungumza tena msemaji, amesema ya kwamba atakayepata picha ya Eli wa jina lake yuko kwenye pre-season na wanalunyasi kwenye msafara, picha hiyo ampelekee, ana milioni 1 cash.
Nani akasema?
Alikamwe.
Alikamwe na ndio Eliza. Yesu anajiita Eliza.
Eli Kamwe anasema.
Eliza. Aso Alikamwe. Eliza. Sababu yeye kajiita Eli, sasa si Simba tumeweka za.
Hilo umemwongezea nyinyi.
Eliza msemaji wa timu ya kulopoka. Mwache aseme, labda ana hamu ya kutoa hiyo hela. Na hela yenyewe wanatoaga basi.
Anaonekana anajiamini.
Wale wa hela yenyewe waga wanatoa, wanasema wanaomba msamaha.
Anaonekana anajiamini. Huenda kuna asilimia fulani hivi wanataka kukamilisha dili hilo.
Kweli inawezekana labda saa nyingine labda Eliza tutamkatalia vipi?
Alikuwa anamaanisha Elie Mpanzu.
Hajataja Elie Mpanzu, kasema Eli. Jina la mwisho Eliza. Na si ndio mamake mdogo Jonas Saisoa. Katuhusia mtoto wetu huyo. Tumekaa naye vizuri. Au huyo msipompa mshahara anapiga vichwa huyo. Kumbe mamake mdogo anamjua mwanawe. Ila si Simba chuo tutamfunza yule mtoto.
Mamake?
Babake mkubwa Engineer Elisi. Yes, Eliza. Basi mambo yameenda vizuri.
Kwa hiyo unataka kumaanisha
Si Eliza. Si Eliza. Eliza. Kwani Eli lazima
Nasoa alisema Engineer Hersi
ni baba yake. Kwa hiyo kazaliwa na mama yake mdogo sasa Eliza.
ni baba yake
Kwa hiyo ndo maisha yanaenda. Na nimemsikia Hussein Masanza, nimwambie tu Masanza afanye kazi yake ambayo kwa Singida achukue mshahara. Hawezi kushindana na mwamba Simba Sports Club. Nadhani mwenyewe leo kapenua leo.
mwenyewe.
Mwenyewe kaweka kwenye page yake, thank you, thank you, nani Jonas Saisoa, tulikumisi lakini tunajua unaondoka kwa makubaliano, si kwa nini na nini na nini. Si ndo Simba Sports Club. Kama tumeng'oa Mamelodi Sundowns, klabu gani itakayotusumbua?
Tutarajie Simba ya namna gani msimu utakapoanza?
Simba bora.
Simba bora.
Simba bora. Na niwaambie tu wana Simba watulie, waache propaganda za wale wachumia tumbo, watulie, timu yao inatengenezwa na Simba wanatengeneza timu ya klabu bingwa.
Bado mnajenga timu. Bado
Tajiri Mohamed Dewji, mwenyekiti wa klabu ya Simba wa bodi, kasema hivi, Safari hii anataka kubeba kombe la Afrika, klabu bingwa barani Afrika, na ndio mipango yake.
Barani Afrika.
Sasa kama mbele, kwani Al Ahly na Simba mkubwa nani?
Mbele Al Ahly. Al Ahly.
Ukitoka Al Ahly,
Mamelodi Sundowns.
ukitoka Mamelodi anakuja nani?
Esperance
Esperance. Alafu anayekuja baadaye anakuja Simba, si ndio hivyo? Kwa hiyo kwenye tano bora sina Al Ahly si familia moja. Sasa wewe unashangaa nini? Al Ahly na si familia moja. Kwa hiyo swala la Al Ahly na Simba ni hilo ni swala la kawaida. Mimi niwaambie wana Simba watulie. Kelele za watu, tajiri mwenyewe kasema kelele za watu hazitomzuia yeye kufanya jambo. Kwa hiyo tajiri, makelele ya wale wachumia tumbo yote kayachukua kayatia katika fuko la lambo, katia katika dude la takataka. Tajiri kasajili watu, na alichofanya tajiri, wale wanaweka miemko kwa kutaja kwamba mchezaji fulani anatakiwa na Simba, wamepola, si kule hatupo kabisa. Hivi kuna mtu alitegemea sisi tutagonga hodi Mamelodi Sundowns? Na nimemsikia jana msemaji, tumegonga hodi mpaka Bayern Munich.
Sasa nataka wachezaji.
Bayern Munich. Katika zile herufi sita zile, na ndo kodi na ndo kuanzia namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 6. Kodi ya mwisho namba 6 na ndo inakuja kuvunja maini yote.
Nakuja kuvunja.
Lakini yani mule mule ndani kuna chuma kutoka Bayern, mule mule kuna sita kuna chuma kutoka Mamelodi Sundowns, mule mule namba 6 kuna chuma kutoka Esperance, mule mule namba 6 kuna chuma kutoka Coast Union, yani hapo nani bwana wana Kimanumanu, yani ile namba 6 ile. Alafu ile herufi ya mwisho sasa na ndo linatangazwa jitu la kutisha sasa.
Shabani, chukua wasaa huu kuwaeleza neno lako la mwisho wana Simba, mashabiki na wanachama wale ambao wako katika sintofahamu juu ya maneno mengi ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, hususa swala la usajili, na wakiambiwa kwamba mnaona sisi tunatambulisha majitu, nyinyi mko kimya kama ambavyo mlikuwa kwenye dabi ya Kariakoo. Hatima yote tumeona mlichokwenda kukivuna. Ulikuwa una lipi la kuambia ikiwa wewe ni kama mwenyekiti wa tawi kubwa Mpira Pesa hapa Magomeni?
Simba tumezaliwa tumeikuta ina slogan ya nguvu moja. Then hamna mtu ataweza kuvunja nguvu moja. Tubaki katika nguvu moja, na Simba nguvu moja ndo umoja ambao ulokuwepo. Viongozi wawe na nguvu moja, mashabiki wawe na nguvu moja, wanachama wawe na nguvu moja, wachezaji na mwalimu wao Fadlu Davids wawe na nguvu moja. Kama kuna mtu amekuja Simba ili apate riski, huyo sio nguvu moja, huyo tuachane naye. Ila nguvu moja, tutabaki katika nguvu moja. Ndio maana umeona hata kipindi tukiwa tuna hali mbaya, nguvu moja bado tupo. Tukiwa katika hali nzuri, nguvu moja bado tupo. Lakini wale maslahi, nguvu moja zero, ndio wao wanapiga kelele. Lakini sasa hivi mtu kampondea tajiri Jayrutty, kasema kwamba jezi zake watu wasinunue. Leo kwenye peji yake kamweka tajiri huyo, huyo ndo tajiri huyo. Sasa wewe pale unaelewa nini? Ina maana yule anakuwa mchumia, anajua mwenyewe mtu aloweka.
Anajua.
Haina haja kutajana kwa sababu ni wapuuzi. Kwa hiyo mpuuzi inabidi umpuuze. Sawa, sisi ni Simba Sports Club. Simba imezaliwa 36. Vizazi hivi hamna 36 sasa hivi. 36 wote wamekufa. Vizazi hivi vya miaka hii ya karibuni kuanzia 80 70 na ngapi mpaka hii 2025. Simba imelelewa na wazee wetu tokea huko. Sawa. Leo wewe umekuja Simba ghafla tu, umetoka kwenu Uswekeni huko unataka kuizungumzia Simba. Sasa Simba haizungumziwi kihuni. Niwaambie tu Simba imerudi katika ubora wake na itarudi katika ubora zaidi hapa, kwa sababu hatutawasikiliza wachumia tumbo. Tutawasikiliza wale ambao wanaitakia mema klabu yao. Na kama kuna mtu yeyote anaona mwenzie kuna kitu anakipata kwa sababu ya chuki alizokuwa nazo, chuki zake abaki nazo. Ila uweze kumuondoa mtu kwenye Simba kwa sababu wewe haujapewa kitu. Simba anayepewa na ndo alopewa. Ukikosa na wewe sema alhamdulillah, support timu yako. Nimesikia watu wanalalamika lalamika, si mara tiketi, mara si Simba hamna kitu cha bure. Mimi niwaambie tu, Simba ni timu ya kujitegemea, ndio maana nguvu moja. Nguvu yako wewe, nguvu ya huyu na nguvu ya huyu na nguvu ya huyu, tunachanganya na kwa nguvu moja. Unataka tiketi ya bure, hii Simba ya babako. Simba hii ni klabu ambayo wewe inabidi ujitoe kwenye Simba. Sasa leo nashangaa mijitu inakaa inalilia vitu vya bure. Wewe mimi sijapewa kitu fulani bure. Kwani aliopewa sio Simba? Sasa niwaambie, wenye Simba nguvu moja. Wamerudi katika uimara wao. Wanasema mengi, lakini mimi niwaambie, naona sana majibu yao chini. Wananiita mie chawa, mimi sio chawa, mimi kiroboto. Tena mie kiroboto wa Simba Sports Club.
Wewe nani? Wewe sio chawa, wewe kiroboto.
Mimi kiroboto wa Simba Sports Club. Unapoizungumzia Simba, naweza nikakamata shingo yako nikatoa ili koromeo kwa kutumia meno. Mimi sizungumzi Simba kinafiki.
Mi kiongozi yoyote atakayekuja madarakani akiwa yuko sahihi, kiongozi wa Simba ni kiongozi wangu mpaka anamaliza muda wake. Huo na ndio utaratibu wangu wa uongozi. Hata leo katika hii nchi, mi president wangu Mama Samia Hassan Suluhu, hata uniamshe usingizini na makofi na mabuti ya kwenye macho kuniuliza rais wa Tanzania nani? Samia Hassan. Leo nipige mateke, nipige mangumi, nipige na sijui magongo nani, niulize mwenyekiti wa Simba nani? Murtaza Ali Mangungu. Yaani hiyo mie kwangu haipingiki. Niite chawa, niite kunguni, lakini mimi sio chawa. Mie kiroboto wa Simba Sports Club.
Wewe kiroboto kabisa.
Mie kiroboto wa Simba Sports Club. Na hamna mtu yoyote mwenye uwezo wa kumuondoa kiongozi wa Simba Sports Club. Na kama yupo aje atoke na tumuone huyo mtu. Juzi nimeona wanasema wameorodhesha wanachama 2400. Kama wameorodhesha hata wanachama 500, waje kuleta ripoti au mbele yako wewe wakuoneshe wale wanachama na signatori wao ya kila kitu. Mimi kuanzia siku hiyo kama nitakuwa Simba basi mimi nitakuwa mnafiki, Mungu anilani na hama hiyo timu. Wanachama tena 500 wengi. Wanachama 100 tu waambie wakuoneshe.
Wanasema kuna nguvu kubwa iko nyuma.
Kama mkutano wa Simba wenyewe haufiki watu 2400, je, wewe muuni wa kijiwe cha kahawa utakusanya watu 2400? Mkutano wa Simba wenyewe, mkutano umeitwa na vyombo vya habari na vurugu zote, watu 2400 hawafiki. Alafu wewe mkutano wako wa kihuni wauite watu 2400. Kama wamekusanya hata watu 100 na hawatoweza, na niwaambie kabisa, Simba aliyekuwa madarakani atamaliza muda wake. Mwanachama klabu ya Simba aliyokuwa katika wanachama wa Simba atabaki kuwa mwanachama wa Simba. Kama wanataka na wana mtu wao kawatuma, ili mradi kiongozi alikuwepo atoke mweke wao, wasubiri uchaguzi pale. Ila sio kumtoa mtu. Hawana nguvu hiyo. Wallahi wa billahi hawana nguvu hiyo. Maana nishaona sasa hivi washana kujitoa kwenye mstari. Oh, iwapo atakuja kumaliza hatagombea tena. Kugombea ni majaliwa. Inawezekana ukagombea ukashindwa au ukasengine uka umefanyikiwa. Lakini kwa kugombea hata hao wanapiga kelele, ukifika muda uchaguzi wachukue fomu. Kama wana sifa tutawachagua. Ila niwaambie hawawezi kumuondoa kiongozi yoyote mpaka amalize muda wake wa madaraka. Hiyo ndo Simba Sports Club na hiyo ndo taasisi iliyokomaa. Hawawezi kumuondoa kiongozi yoyote mpaka atakapomaliza muda wake.
Shukrani sana Shabani.
Nashukuru sana.